Kwa nini Donald Trump ameshindwa vita vya Iran? Sababu kuu ni nini? Walituaminisha, wakauaminisha ulimwengu ndani ya siku chache tu Iran itakuwa imeanguka. Wanajua mipango walikuwa wameifanya ya chini kwa chini ya kijasusi ya kuhakikisha kuwa Iran inaanguka, kwa sababu Marekani alitaka kuproject power, military power, ili nguvu ya kijeshi aliyonayo auonyeshe ulimwengu yeye ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo lakini bado imegonga mwamba mpaka sasa hivi. Marekani amebaki tu, oh, wasipoingia kwenye meza ya mazungumzo basi Irani yote tutailipua. Oh, sijui ni ndio, kuna maeneo baadhi anajaribu kushambulia, lakini swali ni kwa nini Donald Trump ameshindwa vita? Na ndugu zanguni wengi tunadhani kuwa kushinda vita ni kuua watu. Ili nimekuwa nikiliongea tena, naomba kulirudia tena hapa. Wengi hudhani kuwa kushinda vita ni kuua watu, lakini hicho sio kitu cha kweli. Kushinda vita ni malengo. Je, malengo yaliyokupeleka kwenye vita umeshayatimiza hayo malengo? Hakuna lengo hata moja la Marekani ambalo limetimia pale Iran, kilichompeleka pale Iran kwenda kwenye vita. Kwa hiyo hili linakuwa haliko sawa. Umeona? Kwa hii ni kuwa Marekani amepiga peupe, Marekani hajaweza chochote, ndio ameanza kukimbia sasa kwenda kuomba misaada kwa China. Tumeona kule, oh, nataka uongee na Wajemi, najua una ushawishi na si kana kwamba nimekuja kuomba msaada, lakini najua kama unaweza ukaongea nao. Zote hizo ni kauli za kushindwa vita. Lakini sasa sisi kama wanahistoria tunaweza kuangalia kurudi katika historia, na inaonekana Marekani huwa hajifunzi kutokana na historia, na Marekani amekuwa ni mwepesi wa kusahau matukio, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi vita vinachukua mambo mengi na hivyo na mambo kadha wa kadha kama hivyo. Kwa hiyo nataka hapa tuangalie historia kidogo, ni kwa nini ninasema hivi. Tukumbuke baada ya mapinduzi ya mwaka 1979, baada ya Ayatollah Khomeini Ruhollah kuipindua serikali ya aliyekuwa Shah wa Iran, miaka hiyo ilikuwa ni familia ya kina Mohamed Reza Pahlavi, miaka hiyo ilikuwa inaongoza pale. Ilipopinduliwa, alipoingia Ayatollah Ruhollah Khomeini, tunakumbuka hiyo ilikuwa 79. 1980 Saddam Hussein akaanza kupigana na Iran. Saddam Hussein wa Iraq akaanza kupigana na Iran. Kulikuwa na sababu kadhaa za kwa nini Saddam Hussein alianza kupigana na Iran. Nataka nikutajie baadhi ya hizi sababu. Sababu mojawapo ilikuwa ni migogoro ya mipaka. Mfereji wa Shatt al-Arab ndio ulikuwa ugomvi mkubwa. Huo ndio mto unaotiririsha maji ya Tigris na Euphrates, mito ya Tigris na Euphrates kwenda kwenye Ghuba hii. Irani na Iraki walikuwa wakibishana ni nani anayemiliki njia ya mto. Kukafanyika makubaliano huko Algeria mwaka 1975. Hata hivyo, Saddam Hussein akaja akavunja makubaliano haya kwa kuivamia Irani miaka hiyo 1980. Lakini jambo la pili lilikuwa ni mapinduzi hayo ya 1979 ambapo Ayatollah Ruhollah Khomeini alipoiongoza Irani kumwangusha Shah, akawa anaeneza sasa mapinduzi ya Kiislamu kwa nchi zote za Kiarabu. Na Saddam Hussein aliona hii itachochea Washia wengi wa Iraki kuasi dhidi yake, maana Iraki kumbuka, ina Washia asilimia 60, alafu Wasuni ndo hawa hizi asilimia zingine zilizobaki na dini zingine zingine. Kwa hiyo Saddam Hussein akaona hii inaweza ikachochea kuwa hapa sasa itakuwaje, hapa itaenda namna gani? Kwa hiyo hili likapelekea huyu Saddam Hussein kuenda kuivamia Iran. Hiyo ni mwaka 1980. Kingine ilikuwa ni tamaa ya kuwa kiongozi wa Ghuba. Baada ya Shah kuanguka, Iran ilikuwa dhaifu kijeshi na jeshi lake lilikuwa limevurugika, na Saddam Hussein akaona hii ndiyo fursa ya dhahabu, tunaita golden chance, kuwa akadhani ataiangusha Irani ndani ya wiki 2 tu. Yaani Kwa udhaifu wa jeshi la Irani kwa kipindi kile, alidhani ndani ya wiki 2 Irani itakuwa imeanguka. Atachukua mkoa wa Khuzestan wenye mafuta mengi na kuwa simba wa Waarabu namba moja, kwa sababu kipindi kile, unajua sasa hivi tunahama, tumeanza kuhama kutoka kwenye swala la mafuta kuhamia kwenye nishati ya kijani, green energy, ambayo sasa umeona hata magari mengi sasa hivi yanatengenezwa ni ya umeme, na ndio maana kwa sababu sasa wamepiga faida nyingi, wameshaweza, ndio maana wanaruhusu sasa nchi za Kiafrika kujenga hizo refineries, ni mitambo ya kuchuja mafuta, kwa sababu ile ni crude oil. Crude oil au mafuta ghafi, mle ndio unaweza ukatoa petroli, ukatoa diesel, product ambazo zinatumika sana duniani, alafu ukatoa na byproduct zingine humo ndani, kuna grease, kuna oil, sijui kuna mifuko ya plastiki, kuna mbolea unaweza ukatoa humo ndani. Kwa ndio maana wameanza kuruhusu nchi za Kiafrika zianze kufanya na kujenga hizo refineries. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wao wanahama sasa kutoka huko. Kwa maana kabla ya hapo walikuwa hawaruhusu. Sasa hivi wanahama kutoka kwenye mashine hizo za kutumia diesel, kutumia petroli, ndio maana. Kwa hiyo ilikuwa sasa kwa kipindi kile wewe ukiweza kumiliki mafuta basi wewe ni kiongozi. Lakini kulikuwa na msaada wa nje. Marekani na nchi za Ghuba kama Saudi Arabia zilimchukia Khomeini. Kwa hiyo Saddam alijua akivamia atakuwa na pesa na silaha nyuma yake, lakini mwishowe jibu lake ni kuwa alikosea. Iran ilijibu kwa nguvu na vita vikachukua miaka 8, watu milioni 1 plus wakafa na hakuna upande uliokuwa umeshinda. Na ukumbuke mwaka 1982 ndipo Marekani chini ya utawala wa Rais Reagan akaja akaingia kwanza kuisapoti Iran. Alianza kuisapoti Iran, I mean Iraq, sorry. Alianza kumsapoti Saddam Hussein wa Iraki, si kwa sababu tu alikuwa anampenda Saddam Hussein, ila ni kwa sababu mapinduzi ya Irani yalikuwa ni kitisho kikubwa sana kwa Marekani. Kumbuke ilikuwa kitisho kikubwa kwa Marekani kwa sababu Shah aliyekuwepo walikuwa na ushirika mzuri sana na Marekani pamoja na Israeli. Sasa linapokuja swala la Israeli kutishiwa na nchi yoyote ile, ili swala linakuwa ni swala ambalo linachukuliwa sasa kwa uzito na Marekani. Kwa ndio maana ikabidi waanze kumsapoti msaada ambao haukuwa wa moja kwa moja, lakini ni msaada nyuma ya pazia. Mfano, kuanza kumpa silaha, though walijua kuwa Saddam Hussein anatumia silaha za kemikali kuua watu na ameua watu zaidi ya milioni 1 Saddam Hussein, lakini wakaanza kumpa taarifa za kiintelijensia kumuonyesha vikosi vya Irani viko sehemu gani, wakaanza kushirikiana naye. Tunakumbuka kipindi hicho hata mabalozi no, wawakilishi kutoka serikali ya Marekani wameenda kuonana na Saddam Hussein kupiga naye picha though wanajua kuwa Saddam Hussein alikuwa anatumia silaha za kemikali kuua watu, silaha ambazo zimepigwa marufuku, bado Marekani waliendelea kumsaidia. Umeona? Okay, tunakumbuka Khomeini alipomwangusha Shah, alikuwa rafiki namba moja wa Marekani na Ghuba, huyu Shah ambaye ni Mohamed Reza Pahlavi, na wanadiplomasia wa Marekani 52 walifungwa mateka Tehran kwa siku 444. Marekani iliona Irani ya Kiislamu ni tisho kubwa zaidi kuliko Saddam. Umeona? Kwa hiyo ndio maana ikabidi waende upande wa kumsapoti Saddam Hussein kwa sababu amepatikana hapo wakutaka kumwangusha nani? Kumwangusha Iran. Wana ile kauli wanasema adui wa adui yako ni rafiki yako. Marekani iliogopa mapinduzi ya Kiislamu yasieneze kwa nchi zote za Ghuba, kuanzia Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain. Saddam alikuwa Sunni na alisema atazuia virusi vya Khomeini, Ayatollah Ruhollah Khomeini, kwa Marekani kumsaidia Saddam kuzuia ili kushinda, kwa ikabidi hiyo ndio iwe mpango wao. Walimpa vitu bila kuonekana vya moja kwa moja. Marekani haikutuma wanajeshi, lakini ilifanya mambo kadhaa ambayo nataka nikutajie hapa. Kwanza ni taarifa za kiintelijensia, habari za kijasusi. Walimpa Saddam picha za satellite kuonyesha jeshi la Irani liko sehemu gani.
Lakini walimpa silaha kupitia nchi kama Misri na Jordan, na Saddam alipata silaha za Marekani, lakini walimpa pesa pia. Umeona, Saudi Arabia na Kuwait walimkopesha Saddam dola bilioni 50. Marekani ikawahimiza watoe hawa Saudi Arabia na Kuwait, wakamkopesha Saddam Hussein. Lakini kemikali pia, kuna ripoti za Marekani kujua Saddam Hussein anatumia gesi ya sumu kuanzia mwaka 1984 mpaka 1988, lakini wakawa wamenyamaza kimya. Na sababu nyingine pia ya Marekani kuendelea kumsapoti Saddam Hussein ilikuwa ni vita baridi USSR. Iran ilikuwa inakaribia USSR. Marekani hakutaka Umoja wa Kisovieti upate washirika wapya. Hivyo sasa tatizo likawa baada ya vita kumalizika 1988, Saddam akawa na silaha na nguvu, na miaka miwili baadaye 1990 akaivamia Kuwait. Ndiyo Marekani wakageuka na kuanza kushambuliana naye mpaka 2003 wakaja wakamwangusha Saddam Hussein. Sasa pointi yangu kukupa historia yote hii ni nini? Miaka 8 ya vita, Marekani wakataka Ayatollah Ruhollah Khomeini afanye makubaliano na Marekani, aingie, yani wafanye hiyo ceasefire, alafu aingie kwenye makubaliano na Marekani. Baada ya miaka 8 hiyo, huyu Ayatollah Ruhollah Khomeini alisema ni bora nikafa kuliko kufanya makubaliano na Wamarekani, au kuliko kuingia kwenye makubaliano nayo na masharti wanayoyataka wao, ni bora nikafa. Sasa wanaamini vipi? Yaani ndani ya miezi 3 walioivamia Irani, ama niseme walioishambulia Irani ndani ya miezi 3, wanaamini vipi Ayatollah Mojtaba Khamenei akubaliane nao wakati Ayatollah Ruhollah Khomeini ndani ya miaka 8 ya vita hakuweza kukubaliana na Marekani? Wao wanajiamini vipi sasa hivi Mojtaba Khamenei akubali ndani ya miezi 3? Wamesahau hawa ni Waajemi, na hawa Waajemi ni tofauti kabisa na mataifa kama vile Venezuela. Juzi tumeona walichokifanya walivyoivamia Venezuela na kumchukua Nicolas Maduro. Njia hizi hazijafanya kazi kwa Iran, njia hizi haziwezi kufanya kazi kama. Ndio maana nikasema Marekani ni wasahaulifu. Donald Trump kabla ya kwenda kuivamia Irani alitakiwa arudi kwenye historia, apitie kwenye historia, aone historia ya Wajemi iko namna gani. Ila tu ni kichwa ngumu, matokeo yake ndiyo haya tunayoyapitia. Asanteni wana IBM Channel, nawashukuru.